Tunaelekea wapi? Huo ndio unakuwa mwelekeo, na nadhani Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani ameshatoa kupitia kauli zake mbalimbali, ameshatoa maelekezo na mwelekeo wake anataka nini, na hiyo naamini kwamba itakuwa imeaksi. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni majukumu ya msingi ya FCC ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyaweka vizuri sana hapo. FCC ni taasisi muhimu na wote mnafahamu genesis yake ni nini. Tumetoka katika uhodhi wa dola katika uendeshaji wa biashara. That is our history. Kwa hivyo everything state control. Ndio maana mpaka tukawa na Price Control Act, na kulikuwa tunadhibiti bei hapa. Serikali inaamua leo kuanzia wiki ijayo mtauza mafuta kwa shilingi hizi, price control. Na huo utamaduni haujaondoka, bado upo, lakini hatupo huko, haujaondoka kwa sababu hata waandishi wa habari wanakuuliza, "Wewe Mheshimiwa Waziri, mbona mmeachia mafuta yamepanda bei?" Kana kwamba serikali ndio inapanga bei ya mafuta. Haiwezekani, wananchi wanaumia. Lakini ni kwa sababu ya utamaduni. Hatupo katika uhodhi wa dola. Sasa tupo katika uhodhi wa private sector katika uendeshaji wa shughuli za kibiashara. Lakini tulianzisha FCC. Nadhani kabla ya FCC kulikuwa na kitu kingine hapa, Fair Competition, Fair Trade Remedy, something like that. I remember that. I was not there but I remember. Baadaye tulipoanzisha regulatory authorities, the EWURA na nani, tukaamua kuanzisha FCC. Naifahamu FCC kwa sababu niliwahi katibu mkuu Wizara ya Maji. Ukiwa katibu mkuu Wizara ya Maji wakati huo ulikuwa una manage EWURA. Sasa EWURA ni moja ya taasisi muhimu sana kwa FCC kwa sababu ina contribute kwenye uendeshaji wake. Kwa hivyo tulipoanzisha hii tukasema tunapo liberalize, tunapoachia sasa uchumi uendeshwe na soko, lazima tuwe na mtu ambaye atakuwepo katikati wa kulinda watu wawili, wa kulinda walaji na kulinda wafanyabiashara. Kwa sababu katika mchezo huu lazima uwe na referee. Kwa hiyo FCC ni referee. Humo ndani wanaingia timu zinacheza. Sasa bila kuwa na referee wataumizana wale. Wataumizana kabisa kabisa, na mwingine atatolewa mpaka macho. Na mwingine atafanya foul, ashinde kwa kutupia goli la mkono. Sasa FCC inahakikisha kwamba unafunga goli kwa kutumia utaratibu mzuri, kwa kutumia mguu, sio unashika unatupia pale. Ndio kazi kubwa ya FCC. Na kwa kweli imekuwa ikifanya kazi hiyo, na ndio maana FCC haipaswi kupendwa wala kuchukiwa na wafanyabiashara. Likitokea mojawapo ni problem. Akipendwa without, akichukiwa pia without. Kwa sababu referee ambaye anafanya referee yake kazi yake vizuri fair, wachezaji hawapaswi kumchukia. Hata timu zote hazitampenda, lakini pia hazitamchukia. Kwa hivyo nadhani FCC inabidi iwe katika, na mimi kwa nimekaa muda mfupi hapa, sidhani kama mnachukiwa, lakini pia sidhani kama mnapendwa. Which is good because that is your role, kwa sababu you are kind of mahakama. Mahakama huwezi kuniambia mimi kwamba naipenda mahakama. Mahakama naiona tu ipo, kwa sababu kuna siku moja nitaingia kwenye anga zao. Kwa hiyo watafanya fair play. So I think you are doing a good job katika eneo hilo, na sisi tuendelee kutoa wito. Tuendelee kutoa wito kwamba muendelee kufanya kazi yenu katika maeneo hiyo vizuri. Sasa changamoto zipo tatu, naziona changamoto tatu ambazo lazima tuendelee kuzishughulikia. Changamoto ya kwanza ni swala hili, nani anayewagharamia? Tumeweka sheria vizuri na tumeweka taasisi za kuwagharamia nyie, ndio wao kina EWURA na wengine wawagharamie ili muweze kuendesha shughuli zenu. Na tulifanya vile ili kwamba msije mkawa na temptation ya kupata hela kwa watu ambao mnao regulate, ama kwa kusolicit ama kupitia penalties, kwa sababu mkisha tegemea wale kupata hela ama kwa kusolicit au kwa penalties, kusolicit very easily go into corruption. Penalties ni kwamba utawatafutia makosa ili upate hela. Sasa hili Hata kosa ambalo mngeweza kuzungumza liakaisha, inabidi mwapige penalty kwa sababu it becomes the source of your income. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba vyombo vyetu hivi visitumie penalty kama source of their income, vyote kabisa. Nadhani hii ndio mwelekeo. Kwa hivyo inamaanisha mnapofanya judgment ya kesi zenu, mapato isiwe lengo. Lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na fair play katika shughuli zetu. Kwa hivyo tuendelee kutoa wito kwa taasisi ambazo zimepewa majukumu ya kisheria kuchangia FCC, wachangie kwa wakati ili shughuli za FCC zisikwame. Hili nadhani jambo ambalo lazima tuendelee kulisisitiza, na pale mkikwama, mimi ndio msaada wenu kwenu. Mnaniambia ili niwaambie mawaziri ambao taasisi ipo chini ya wizara zao ili zitekeleze majukumu yao inavyopaswa, kwa sababu wasipofanya kazi yao maanake wanawanyonga nyinyi msitekeleze majukumu yenu. Changamoto ya pili, mbili ambazo kwa kweli ni ndani, ni swala la inabidi muelewe kwa upana tunapozungumzia kumanage ushindani ndani ya nchi na kuhakikisha kwamba hakuna kwa mfano dominance. One of the key function ya FCC is to ensure that there is no dominance in the market, kwamba mtu mmoja anayeuza say sukari, unakuwa ni giant ni moja tu ambalo lenyewe ndio lina supply sukari hapa Tanzania, kiasi kwamba likiamka asubuhi limegombana na mke wake, maanake nchi nzima haina bidhaa. FCC inazuia hiyo, inazuia dominance hiyo kwamba hakuna at any one time, kama ambavyo zamani ilikuwa RTC zikinuna hazijafungua duka, unakaa pale umejipanga unasubiri wafungue duka ununue sukari. Wale ambao wana umri kama kwangu sisi.
Mpango mkakati huu ni wa tano tangu kuanzishwa kwa FCC. Mpango mkakati huu umefanya marejeo ya dira huku ukiacha dhima kama ilivyokuwa katika mpango uliopita. Aidha, mpango huu mkakati una malengo makuu kwa maana ya objectives 6 tofauti na mpango mkakati uliopita uliokuwa na malengo 5. Pia mpango mkakati huu umepambanua masuala ya kumlinda mtumiaji na yale ya kudhibiti bidhaa bandia kwa kuyatengenezea malengo kila moja tofauti na mpango mkakati uliopita ambayo mambo haya mawili yalikuwa yamewekwa kwa pamoja. Tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo kutaleta ufanisi zaidi katika utendaji na kutuwezesha kukidhi matarajio ya serikali na wananchi kwa ujumla katika taasisi yetu.